Mama Inua Jamii katika shule ya msingi ya Wagai katika kaunti ya Siaya baada ya mtu asiyejulikana kurusha kitoza machozi wakati mbunge wa Homa Bay Joyce Osogo Bensouda alikuwa akihutubu. Mwanahabari wetu Susan Locho anatuarifu kwa kikamilifu.
Katika uwanja wa shule ya msingi ya Wagai, hafla iliyoanza kama kongamano la matumaini na nguvu ya wanawake, ghafla iligeuka na kuwa tukio la taharuki. Hotuba ilipokuwa ikiendelea, kitoa machozi kilirushwa karibu na jukwaa, moshi mkali ukafuka hewani, sauti za wasikilizaji zikageuka na kuwa mayowe ya hofu. Umati ulitawanyika, wengi wakakimbia, wengine wakajificha kwa taharuki. Kulingana na waliohudhuria, mtu huyo alitoka kwenye gari dogo aina ya saloon kando ya barabara ya Kodiaga Wagai, akarusha kitoza machozi kisha kukimbilia gari hilo ambalo liliondoka kwa kasi kuelekea soko la Wagai. Baada ya muda mfupi, maafisa wa usalama waliwasili na kuhakikisha utulivu katika eneo hilo, na kwa ujasiri wa wanawake hao, shughuli ikaendelea bila kutatizwa.
The women today have told us the benefits of being in broad-based government. We have seen William Samoei Ruto has brought us affordable housing. There are also markets for women. Then there is also the SHA for people who are sick who can be treated.
Mwenyeji wa hafla hiyo, Daktari Christine Ombaka, pamoja na wabunge wenzake wa kike waliamua kuendelea na hotuba zao wakilaani kabisa kilichotokea.
Tunaomba kwa kaunti 47 kabla tujaenda uchaguzi mwaka 2027, kila kaunti iwe na Child Saving Center na GBV Center ambayo iko chini ya women reps wote, na hiyo ni affirmative action.
Katika ujumbe wao walisisitiza azma ya kupambana na ukatili wa kijinsia na mauaji ya wanawake, wakitoa wito kwa jamii kuchukua hatua na kuwa makini zaidi. Susan Locho, TV47.
Kwingineko ni kwamba